Asante sana, asante sana.
Hongereni. Simba Queens imeweza kushika nafasi ya nne. Kwenu nyinyi kama viongozi mmepata faraja gani zaidi?
Ya, kwanza sisi tumepata faraja kubwa sana na tumefurahi sana kwa sababu malengo ya bodi ya Simba ilikuwa angalau tufike robo fainali, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na juhudi za wasichana tumepambana mpaka tumeweza kufika nusu fainali. Na ukiangalia kwamba katika nchi 56 za Afrika ni kwamba watu tu hawaelewi ule uzito wa yale mashindano toka yalivyoanza, kwa sababu ya mashindano yale yalikuwa ni safari ndefu. Watu wafikiria ndio tumeanza kule kule, tumeenda kwenda kumalizia, kwa sababu ni na walio qualify kwenye hizi kanda tofauti ndio ambao mamwamba ambao ndio tumekutana pale miamba tumekutana pale Morocco na kuweza kutafuta bingwa. Na kwa mfano kama mechi ya mwisho tulicheza na South Africa, kwa sababu wao ndio walikuwa mabingwa wa Afrika. Mamelodi. Wao ndio walikuwa mabingwa, na sisi kwetu kwanza yale mashindano yalikuwa ni mageni, ni mara ya kwanza, lakini wasichana wamepambana na mimi nahesabu kwamba sisi pia ni mabingwa kwa sababu tumepambana sana na michezo ilikuwa mizuri na yale mashindano ni makubwa sana. Tunachukulia tu kirahisi rahisi kwa sababu hatuyaoni au tunaona kupitia TV, lakini kama ungekuwa uko pale unaangalia live ungekwamba CAF wenyewe walikuwa wamejiandaa vizuri. Ni mashindano ambayo yanaandaliwa ni makubwa sana kusema kweli.
Mama ASHA Baraka, kocha amezungumza tangu akiwa Morocco, eneo la ushambuliaji amekuwa akilia nalo, na sisi hapa tumezungumza naye, amesema eneo la ushambuliaji. Wewe ni kiongozi wa Simba na pia una uwezo kuongea na viongozi wa juu zaidi wa Simba. Vipi, mmelipokeaje hilo?
Mi naona washambuliaji wanatosha kwa sababu mi sio mtu wa ufundi sana. Kwa hiyo upande ukiniongelea mambo ya ufundi wa wachezaji siwezi kujua. Kwa hiyo kocha atakavyoongea na mimi nitaongea vitu viwili tofauti. Yeye kocha ni taaluma yake, ataongelea ufundi zaidi. Kwa hiyo mimi nitaongelea tu vitu vingine in general, lakini masuala ya ufundi tumwachie mwenyewe kocha kama alivyoongea.
Kwenye nafasi hii sasa ya uongozi ambayo tunasema wa vijana wamewaheshimisha kwa sababu wametimiza malengo ambayo ninyi mlikuwa mmejiwekea. Mipango sasa ya uongozi baada ya hatua hii kwenda kwenye hatua nyingine.
Tutakutana kesho, tutakutana mwenyekiti wa bodi. Mipango hii huwaga inapangwa na bodi nzima kwa ujumla, hapangi ASHA Baraka. Kwa hiyo tutajua jinsi gani ya kuandaa, na karibuni ligi inaanza. Unajua sasa hivi tunaanza pia ligi ya wanawake Tanzania, na inaanza tarehe 5, kati ya tarehe 5 mpaka 7. Maana ratiba ya kwanza ilikuwa tarehe 5, nafikiri tarehe 7. Kwa hiyo nafikiri na timu nyingi nazo zitatokea na Simba nayo itakwenda itaendelea kupambana kwa ajili ya mashindano haya yanayokuja, na nafikiri watakuwa wanapewa break ya kupumzika mpaka tarehe 24 au 25 watarudi tena kambini kujiandaa na ligi. Kwa hiyo ni muda mchache sana watakapopumzika. Na ukiangalia pia kuna wachezaji ambao walikuwa wanacheza timu ya taifa under 17 wao hawajapumzika kabisa. Yaani baada ya kutoka India moja kwa moja wameunga kuja Morocco. Kwa hiyo hata wao wana muda mchache sana wa kupumzika ili kuweza kuendelea na mashindano haya.
Vijana wamefanya vizuri. Vipi nyinyi kama uongozi mnawapa motisha gani? Kuna zawadi gani ambayo mmewapanga kwa?
Wana motisha kubwa sana, wana motisha kubwa sana, walishaahidiwa na watapewa.
Tuibie siri kidogo.
Siwezi kuzungumza.
Hapana shaka kwa niaba ya uongozi kuna vitu ambavyo umekwenda kujifunza na ndivyo ambavyo utavirejesha kwenye bodi kwa ajili ya kuboresha kikosi kiujumla. Nini ambacho unaweza kusema kwamba kama Simba imekwenda kukichukua kutoka kwa wale waliofanikiwa na kinakuja sasa kwenda kutumika kwenye kikosi cha Simba?
Kikubwa sana ni maandalizi. Maandalizi unakuta ya timu zingine ni makubwa sana. Ni makubwa sana. Kikubwa ni maandalizi ya timu yenyewe kuanzia kwenye wachezaji, uongozi, maandalizi ya kambi na vyote kwa ujumla. Kikubwa zaidi tunatakiwa tujipange tu, sio kwa Simba tu, hata timu zingine tunatakiwa tujipange kama tunataka kucheza haya mashindano kama Watanzania, kuifikisha Tanzania mbele katika mashindano haya. Ni mashindano ya wanawake lakini yanaandaliwa, yanakuwa ni makubwa mno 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 mno. Lakini sema tu nimalizie kwamba nimpongeze pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, amewezesha ukianza kuanzia ile mashindano ya CECAFA tuliyoanza mwanzo, yeye ndo alikuwa kama mdhamini na kutaka hizi timu za wanawake zisogee. Kwa hiyo nitakuwa na nisipotoa shukurani kwake Na yeye ndio ametupa motisha sana, na tukua kama sisi tukiona tu jina la rais linapita pale kama mdhamini wa haya mashindano afu ukafanye vibaya, unajiona kwamba hapana, ngoja nipambane kwa ajili ya nchi yako na kwa ajili ya rais wetu.
Shukrani sana.
Asante sana.